Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, mahali popote ulipo, wasikilizaji wa radio Lin Radio FM pamoja na watazamaji wa TV yetu pendwa Sibuka TV, ninawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo takatifu, Mungu wetu aliye hai. Nikukaribishe kwenye kipindi hiki kizuri cha Kimbilia kwa Yesu. Niwashukuru watazamaji na wasikilizaji wangu mnaoendelea kunifuatilia. Nimekuwa nikipokea simu mahali mbalimbali ndani ya nchi kuwa wasikilizaji wangu wazuri, na wengine tumefanikiwa kuombeana live na kadhalika. Kwa hiyo nikukaribishe tena mahali popote ulipo, tukashare tena mchana wa leo ujumbe ambao Bwana ametupatia. Hebu tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mchana huu ambao Mwokozi umetupatia nafasi. Jina lako libarikiwe Yawe, kwa namna ya pekee sana. Wako wengi walitamani wawepo, hawapo tena, na hata wale waliopo hawawezi, wengine wako vitandani wanaumwa. Sante kwa ajili yetu ambao umetupatia nafasi, na hasa kwangu ambaye nasimama tena mbele za watu wako ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya taifa langu. Kristo wa Mungu, naomba ukanijalie kulinena neno lako kwa uzuri na kwa ubora katika Roho Mtakatifu. Sante, ukashughulike na watu wako kwa kila namna ya mahitaji yao, na kushukuru kwa sababu Roho Mtakatifu upo wa kuponya, na kushukuru kwa sababu Roho Mtakatifu upo wa kushawishi nafsi za watu hata zipate kumgeukia Kristo. Na umelibariki na neno lako mchana wa leo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen, amen. Niwakaribishe tena kwa mara nyingine, kama nilivyosema, karibuni tukashirikiane neno la Mungu mchana wa leo. Nasoma maandiko ya kuanzia Matendo ya Mitume sura ile ya 4, Matendo ya Mitume sura ile ya 4, nitasoma mstari kuanzia ule wa 5. Hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu, akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama alimsima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa. Na urudia mstari ule wa 8, kuanzia mstari wa 8. Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu wa wazee wa Israeli, kama tukiulizwa Leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa. Jueni ninyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nisome na Mathayo sura ile ya kwanza, Mathayo sura ya kwanza, Mathayo sura ya kwanza na mstari ule wa 20 na 21. Biblia inasema, au nianzie tu 18, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana na mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. 21. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yake au maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Nawe utamwita jina naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Mtumishi wa Mungu, mahali popote ulipo, nimeyasoma maandiko haya mawili kwa mfululizo, lakini pia nitakuletea na maandiko mengine baadaye. Nikukaribishe tena katika kipindi chetu kizuri cha Kimbilia kwa Yesu. Ujumbe wa mchana wa leo unasema hivi: katika Yesu Kristo tuna wokovu na ukombozi. Katika Yesu Kristo tuna wokovu na ukombozi. Ndiyo maandiko haya niliyoyasoma, nitayasimamia haya na maandiko mengine mengi, kuletea ujumbe unaosema katika Yesu Kristo tuna wokovu na ukombozi. Jina Yesu kwenye lugha ya wenzetu wa asili yao, kwa maana ya Waebrania, wanaita Yahushua. Yahushua maana yake Mwokozi aokoaye wenye dhambi, au Mungu aokoaye. Hakuna mtu asiyekuwa na dhambi duniani, tunafahamu hilo. Na Mungu amejifunua ni Mwokozi wa wenye dhambi. Ndiyo maana nasema katika Yesu Kristo tuna wokovu na ukombozi. Tuna wokovu na ukombozi kwa njia ya Yesu Kristo peke yake. Hakuna wokovu wala ukombozi kwenye mfumo wa mwanadamu aliyeanguka dhambini isipokuwa kwa njia ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tasema vipengele hivyo viwili, nikianza na upande wa huu huku kuokoka. Leo wokovu umeletwa duniani. Tunao wokovu uko wazi wazi kwenye uso wa nchi, ambao Mungu mwenyewe kwa mapenzi yake aliamua kuuleta kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo. Kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo. Kwa kawaida au imezoeleka duniani kote, nafahamu watu wanaelewa Yesu Kristo kuzaliwa kwake, na hata hakuna asiyefahamu kwamba Jina la Yesu manake Mwokozi wa wenye dhambi. Itakuwa ni watu wachache tu sana wale labda ambao hawana mlengo wa imani ya Kikristo. Lakini hata hivyo, kwenye upande huo wa mlengo ambao sio wa Kikristo, leo watu wengi wanasoma Biblia, mpaka kuna mihadhara mingi ya mashindano. Wengine wanapinga Yesu sio Mwokozi, wengine wanapinga Yesu sio mwana wa Mungu, wengine wanapinga wanasema Yesu hakufa msalabani na kadhalika na kadhalika. Lakini imejulikana mpaka mtu anaposema sio Mwokozi, maana yake ameshagundua kuna mahali Yesu ni Mwokozi, na ni kweli Yesu Kristo ni Mwokozi. Sasa hatuna wokovu kwa mtu mwingine yoyote, wala hatuna ukombozi kwa mtu mwingine awaye yoyote, walioko katika uso wa nchi, waliowahi kuwepo na hata waliokuwepo na watakaokuja, hata kaa aweko mtu ambaye yeye ana kitengo hiki cha kuokoa na kukomboa, isipokuwa Yesu Kristo peke yake. Tunaona jambo la kwanza, kina Petro wakiwa walipokuwa wameachiwa kazi hii ya kumhubiri Yesu Kristo baada ya Yesu Kristo kufufuka, kama alivyowaambia atatiwa mikononi mwa wenye dhambi na atauawa na siku ya tatu atafufuka. Ushahidi wa Injili zote nne zinaeleza. Kwa hiyo alipokwisha kufufuka Yesu alikuwa amedhihirika mara 40, mara 40 kwa siku 40 alidhihirika akijifunua kwenye mazingira mbalimbali walikokuweko wanafunzi. Wakati mwingine wanafunzi wachache, wakati mwingine wanafunzi wengi kidogo, wakati mwingine wakiwa njiani, wakati mwingine wakiwa wameketi wakitafakari kuondokewa na mpendwa wao. Yesu akajifunua mara 40, akajifunua kwa siku 40, akidhihirisha machoni pao kwamba yu hai kama alivyokuwa amewaambia. Na walipokuwa wamekutana naye, mioyo yao ilifarijika, mioyo yao ikafurahi sana. Na baada ya zile siku 40, Biblia inasema Yesu akawaongoza mpaka mlima, ule mlima mrefu mmojawapo, akaenda akapanda nao juu. Hatimaye akajitenga, akawabariki, akawaambia anaondoka. Na ghafula wakamuona Yesu anaondoka, wakiwa wameinua nyuso zao wakimtazama. Ghafula wingu likampokea likaondoka naye. Ndipo malaika wakaja wakasema, huyu Yesu mnayemuangalia, mlivyomuona alivyoondoka ndivyo atakavyorudi. Mitume wakarudi Yerusalemu. Waliporudi Yerusalemu, wakakaa mahali pamoja wakiwa wamekusanyika wapatao 120, wapatao mitume 11 na waumini wengine, jumla yao walikuwa 120. Biblia inasema na mama yake Yesu alikuwemo ndani. Kama Yesu alivyokuwa amewaagiza, amesema wasitoke Yerusalemu mpaka wavikwe uweza utokao juu, kwa maana ya nguvu za Roho Mtakatifu, kwa maana ya uweza utokao juu wa kiungu, chini ya nguvu za Roho Mtakatifu. Ndipo walipopokea ule uweza wa Roho Mtakatifu, na walipopokea uweza wa Roho Mtakatifu, ndipo Roho Mtakatifu akaanza kuwatuma kuhubiri, ndipo Roho Mtakatifu akaanza kuwatumia kwa viwango vya ajabu. Ndipo ikatokea siku moja Petro na Yohana wakielekea hekaluni kwa ajili ya mambo ya ibada, wakamkuta mtu huyu mlemavu wa miaka mingi. Biblia inasema akiwa na miaka 30 na kitu, akiwa mlemavu. Manake hata Yesu alimuacha akiwa mlemavu. Manake hata Yesu alikuwa amemuona kwenye safari za kwenda hekaluni akiwa mlemavu, na wala Yesu hakuwahi kushughulika naye. Mbingu katika utaratibu wake zilikuwa zimeweka utaratibu. Yako mambo ambayo Yesu alishughulika nayo na yako mambo ambayo Yesu aliwaachia mitume na kanisa watayashughulikia. Asante kwa sababu ya mpango mkakati wa Mungu ambao upo ukitenda kazi hata leo.
Ndipo Petro alipofika kwenye hekalu, wakakutana na huyu mtu akiwa amekaa chini, mtu aliyetarajia waingiao ibada na awaombe sadaka. Petro na Yohana wakamwambia, tutazame sisi, lakini sisi hatuna cha kukupa, hatuna fedha wala dhahabu kwa namna yoyote cha kukupa. Tunalo jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu Kristo inuka uende. Akainuka akaondoka, akaanza kurukaruka. Biblia inasema akaanza kukimbia akirukaruka akimsifu Mungu. Jambo hili likaenea Yerusalemu, mambo makubwa ambayo Mungu amewatumia mitume. Ndipo mabaraza ya viongozi wa kidini wakajikusanya, wakaliona jambo hili. Hata wao wenyewe wanasema tuweze kuikana ishara hii. Ni kweli imetendwa na mitume, lakini tuwaite tuwakataze, na kabla tujawakataza tuwaulize kwa nguvu ipi wanayotenda nayo mpaka mambo haya yanaendelea, mpaka huyu mtu aliyekuwa na miaka 38 kiasi kwamba miguu yake ilishaharibika, lakini mara tunamuona anatembea, mara tunamuona anarukaruka. Mchana wa leo mpendwa wangu, nakuletea habari njema. Bwana anakwenda kukutendea mambo makuu. Bwana anakwenda kukufungua mchana wa leo. Kazi yako wewe ni kufungua moyo wako. Kazi yako wewe ni kumwamini Yesu. Ninapoendelea kumhubiri Yesu, yako mambo yataendelea kutendeka, yako mambo yataendelea kuumbika. Wewe wekeza imani yako kwa Yesu. Noa imani yako kwenye vitu vya kawaida. Weka imani yako kwa yeye asiyekuwa wa kawaida. Yesu nayekuletea sio wa kawaida. Yesu nayekuletea ni Yesu wa ajabu. Huyu Mnazareti ni wa ajabu. Kule Nazareti alikuwa ametokea yeye peke yake, ndiyo maana anaitwa Yesu wa Nazareti, ndiyo maana anaitwa Yesu atokea Nazareti. Ndipo huyu ndugu akaponywa kwa jina la Yesu aliye hai. Mchana wa leo pokea uzima wako. Wewe uliyepooza inuka kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe uliyekata tamaa, Bwana Yesu akugange moyo wako. Wewe uliyelia vya kutosha, liko jina lipitalo majina yote. Jina la Yesu Kristo lina uweza. Jina la Yesu Kristo lina nguvu. Jina la Yesu Kristo halina ukomo wa kutenda mambo makuu katikati yetu. Jina la Yesu Kristo lina uweza wa kukufungua vifungo vyako. Jina la Yesu Kristo lina uweza wa kukuachilia kutoka matesoni. Huyu ndugu alikuwa ameteseka, huenda wakati mwingine hata ibada ilikuwa imemalizika, aliondoka, sijui aliondoka kwa namna gani. Aliondoka akiwa chini ya matarajio ya kile alichokipata kutoka kwa watu, lakini mbingu zilijua siku moja zitashughulika naye, kama ilivyo mchana wa leo. Ukitega sikio lako vizuri, ukiwekeza mawazo yako kwa Yesu, ukiondoa mawazo yako kwenye mitishamba, ukiondoa mawazo yako kwenye madawa ya kishirikina, ukiondoa mawazo yako kwenye madawa ya sayansi, Yesu yuko tayari. Yeye amevuka mipaka, uwezo wake umevuka mipaka, uwezo wake umevuka mipaka ya wanasayansi. Wanasayansi wamekuvunja moyo, wanasayansi wamesema ugonjwa huu hauna tiba. Wacha nikwambie, wamekomea hapo. Hao nao ni wanadamu tu, walipewa kwa sehemu. Yuko Yesu Kristo asiye na ukomo, yuko Yesu Kristo, haleluya, mwenye uweza wa kutisha. Alikwisha kuondoka, kaachilia nguvu zake ndani ya mitume. Petro anamwambia hatuna chochote. Petro anamwambia hatuna mafuta. Petro anamwambia hatuna maji. Petro anamwambia hatuna keki. Petro anamwambia hatuna pipi. Petro anamwambia hatuna madawa ya kienyeji. Petro anamwambia tunalo jina. Petro anamwambia kwa jina la Yesu, yeye yule wa Nazareti, inuka. Biblia anasema wakamshika mkono. Walipomshika mkono, Bwana akaingilia kati, yule mtu akaponywa. Yesu ameondoka, yupo. Yesu hayupo tu kwa jinsi ya kimwili, katika uweza wake yeye Kuwa na ukomo, yupo kutenda muujiza, akutane na wewe mchana wa leo, akufungue kwa jina la Yesu, akuponye kwa jina la Yesu. Tumbo lililokufungua, lililokusumbua, likuachilie mara moja kwa mamlaka ya jina la Yesu, likuachilie kwa jina la Yesu, uponywe kwa jina la Yesu, uponywe kwa rehema za Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Hey, Petro anasema hatuna fedha wala dhahabu. Anataka kulieleza nini? Anamwambia nini huyu mtu aliyekuwa na matarajio? Mara akamwambia tunalo jina. Pendwa wangu, ndani ya jina la Yesu yako mambo yote wanayotaka wanadamu. Ndani ya jina la Yesu Kristo uko wokovu wa ajabu. Ndani ya Yesu Kristo ukiamini mchana wa leo, Yesu anakuokoa. Malaika Gabriel anamwambia Yohana, anamwambia Josefu, utampa mtoto huyu jina. Maana yake jina hilo ndilo jina lenye uweza wa kuokoa watu wake. Utampa jina naitwa Yesu. Yesu maana yake Mwokozi. Yesu maana yake Mwokozi aokoaye roho za watu. Yesu maana yake Mwokozi aokoaye maisha ya watu. Yesu maana yake Mwokozi awatoaye kwenye majanga watu. Yesu maana yake Mwokozi awaondoaye kwenye matatizo. Watu wako kwenye matatizo, Yesu ni Mwokozi aokoaye waliorogwa, aokoaye waliotendwa mabaya, aokoaye waliorogwa, aokoaye matatizo walionayo wanadamu. Yesu manake Mwokozi ana uwezo wa kukuokoa. Yesu manake Mwokozi ana uwezo wa kukutoa kwenye majanga yako. Yesu manake Mwokozi anaweza kukuhamisha kutoka kwenye shimo la uharibifu. Watu wamesema watakuzika, wacha niseme kwa neno la kinabii, hakuna atakayekuzika. Wewe utainuka tu, utayasimulia matendo makuu yake Yawe aliyekuumba. Yesu alikuja kuponya. Yesu alikuja kuponya roho. Yesu alikuja kuponya nafsi. Yesu alikuja kuponya mwili. Yesu ni Mwokozi, ana uweza wa ajabu. Hey, haleluya, haleluya! Wala hakuna wokovu wala ukombozi kwa mwingine. Petro anasema wala hapana jina. Walipokuwa wamewahoji, wanawaambia kwa jina la nani na kwa nguvu ya nani? Oh, kuna kitu cha kujifunza hapa. Viongozi wa dini wanauliza kwa nguvu ya nani na kwa jina la nani? Kwa nguvu gani na kwa jina la nani? Petro akafunua kinywa akasema, enyi wakuu wa dini, enyi viongozi wa dini, mchana wa leo Petro anasema nanyi kwa njia ya kinywa cha mtumishi wake kupitia maneno aliyonena Petro. Enyi viongozi wa dini msiohubiri wokovu, lisikieni neno la Bwana, hapana jina jingine. Sikieni viongozi wa dini, mumewawekalisha watu, mumewakalisha watu kwenye safu, hamujawaambia Yesu anaokoa. Mumewakalisha watu kwenye nyumba za ibada, hamuwaambii Yesu anaokoa. Hamuwaambii liko jina moja tu, hamuwaambii. Watu wenu wanaingia huku wamevaa na hirizi, watu wenu wanaingia huku wakiwa ni walevi, watu wenu wanaingia huku wana nyumba mbili, watu wenu wanaingia huku ni makahaba, wakiwa wametoka kwenye ukahaba, wanaingia kanisani, wanaingia nyumba ya ibada, wanaingia huku na uovu wao, wanatoka na uovu wao, wanaondoka na uovu wao. Kwa nini hamuwaambii Yesu anaokoa? Yesu anaponya, anaweza kuwatoa kwenye mizigo ya dhambi kwa jina la Yesu. Yesu anaweza. Yesu ana nguvu za ajabu, haziwezi kuneneka, hazitanenwa ziishe. Nguvu zake zipo kuwaponya watu mbalimbali. Biblia inasema hulituma neno lake nalo huenda kuwaponya Na maangamizi yao. Mchana wa leo, sikilizaji wa Lindi, sikilizaji wangu wa Kigoma, sikilizaji na mtazamaji wa mikoa yote ya Tanzania na nje ya Tanzania, lipo jina, haleluya, na kuletea jina, sikuletei pipi, sikuletei chai. Watu wameviita na kuvibatiza eti hivyo vitu vina upako. Vilipata wapi upako? Bwana wangu na Mungu wangu ameweka upako juu ya waliomwamini. Kama umekosa upako, mchungaji, usisingizie, chai itakuwa na upako. Kama umekosa upako, usisingizie, kitambaa kitakuwa na upako, sabuni haitakuwa na upako, utakuwa ni uchawi tu. Oh, katika jina la Yesu. Petro anasema, jueni enyi viongozi wa dini, ninyi mlimsulubisha Yesu na mkamuua, lakini Mungu Baba, lakini Yawe alimfufua kutoka kwa wafu. Wapendwa wangu, huyu Yesu asingelikuwa na nguvu, asingelikuwa na uwezo kama angelikufa kifo kama walivyokufa wengine. Nilikwambia wiki iliyopita, Yesu hakufa kifo kama cha wengine wafavyo. Yesu hakufa kifo kama cha majambazi. Yesu hakufa kifo kama cha makahaba. Yesu hakufa kifo kama cha wachawi. Na Yesu angekufa asifufuke, hata kama angekuwa ametenda mambo mangapi, historia yake ingekuwa imeishia hapo. Petro anasema Mungu alimfufua, haleluya. Yesu yu hai milele na milele. Yesu anaishi. Yesu yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, haleluya. Yeye ndiye anayetuombea, anazo kazi za kutosha. Yesu yu hai, alifufuka kutoka kwa wafu. Yesu yu hai. Hii ndiyo nguvu ya Ukristo. Yesu yu hai. Hii ndiyo nguvu ya waliookoka. Yesu yu hai. Hii ndiyo nguvu yangu mhubiri. Yesu yu hai. Babu zangu walishakufa. Yesu yu hai. Marais walishakufa. Yesu yu hai. Matajiri walishakufa. Yesu yu hai. Alikufa na kufufuka. Yu hai kutenda mambo makuu. Oh, imedhihirika. Hata Petro hakuamini. Hata Petro alishangaa walipomshika mkono. Yule ndugu akainuka. Yule ndugu akainuka. Oh, ukisoma Biblia vizuri, yule ndugu akaanza kurukaruka. Biblia inasema hivi, watu wote wakamshangaa. Watu wote wakamshangaa. Mchana wa leo nakuletea habari za kushangaza. Wale waliokuona kama vile maisha yako yameisha, hayajaisha maisha, hayajaisha. Yesu yu hai, anakwenda kukuinua, anakwenda kukuinua. Yeye ni wa matengenezo. Wacha kutengeneze, wacha yafungue masikio yako, wacha kuondoe kwenye ugonjwa wa kisukari, wacha kuondoe kwenye presha. Yeye ni wa matengenezo. Alimuinua yule jamaa miaka 38 hajawahi kutembea. Oh. Ilikuwa ni jambo la ajabu, ilikuwa ni bonge la mezi. Baba huyu akaanza kurukaruka, hajawahi kutembea, hajawahi kukanyaga chini, anabebwaga tu, wakimdampo hapo ni hapo mpaka waje wamrudie. Leo anakimbia mwenyewe, anarukaruka mwenyewe, anashangilia. Ndivyo mchana wa leo utamshangilia Bwana. Wewe uliyepoteza vitu, ukimwamini Yesu, Yesu anarejesha, Yesu anarejesha. Wewe uliyepoteza ndoa, ukimpokea Yesu, Yesu anarejesha. Yesu alifufuka, atafufua ndoa yako. Yesu alifufuka, atafufua viungo vyako. Yesu alifufuka, alifufua tumbo lako la uzazi. Yesu alifufuka. Yererererere. Yesu alifufuka, akufungue, akufungue. Yeye wa huruma akufungue. Yu anakuona, yu anakuona, anayaona maumivu yako, Anaiona taabu yako mchana wa leo. Amini Yesu Kristo, amini Yesu wa Nazareti, amini mwana wa Mungu, amini aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amini, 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 amini kwa Yesu tu utauona wokovu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Huyu ndiye ninayenena habari zake. Katika Yesu Kristo tuna wokovu. Yesu anaokoa. Yesu anaokoa. Alipomuokoa yule aliyekuwa mgonjwa, hakuendelea kubaki mlango mzuri. Wakolosai 1:13 inasema, Wakolosai 1:13 inasema hivi: naye alituokoa katika nguvu za giza, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Yesu akikuokoa, Yesu akikuokoa roho yako, nafsi na mwili wako, nakwambia ana nyanja zote. Akiokoa roho yako, atashughulika na mwili wako, atashughulika na mateso yako. Yesu anaokoa, anaokoa roho, anaokoa nafsi, anaokoa na mwili, maana nafsi na roho vinakaa kwenye mwili. Hawezi kuuacha mwili wako uendelee kuteseka kwa jina la Yesu. Na kama unateseka, huenda yatakuweko mambo yasiyojulikana, ama ni mapenzi ya Mungu, ama wewe hujajua haki yako ya msingi kwa jina la Yesu. Wapendwa wangu, nanena habari za Yesu, nanena habari rahisi, habari za Yesu, habari za Yesu. Ana uwezo wa kuokoa, naye alituokoa katika nguvu za giza. Wako watu wanatumikishwa na nguvu za giza. Yuko aokoaye, yuko aokoaye, yuko akuponyaye, yuko akufunguaye. Anaitwa Yesu wa Nazareti. Akufungue, akuokoe kwa jina la Yesu. Hey. Ante Mungu wangu, sante mwamba wangu. Yesu akikuokoa hawezi kukuacha eneo hilo hilo. Yesu akikuokoa anakuhamisha. Yesu akikuokoa anakuhamisha. Leo kuna wokovu. Watu wanasema wameokoka, bado wanaendelea kung'ang'ania kwenye madhehebu yao. Wana ibada za kiroho, wana ibada za kipagani, wana ibada za kiroho, wakati huo huo wana ibada za mseto. Nisikilize mpendwa, Yesu alipookoa wana wa Israeli hakuwaacha Gosheni. Walikuwa na eneo lao linaitwa Gosheni. Wakati wa Misri wanakula kipigo, Gosheni kulikuwa salama. Kwa nini awaokoe, awaondoe Misri? Anasema nimeshuka niwaokoe, niwatoe mikononi mwa Farao. Anasema nimeshuka niwaondoe kwenye nguvu za utumwa. Pendwa wangu, mwenye dhambi yuko kwenye nguvu za utumwa. Mwenye dhambi huwa hana uchaguzi. Mwenye dhambi anatumikishwa, na wewe unajua unatumikishwa na roho ya ukahaba, unatumikishwa na roho ya ulevi, unatumikishwa na roho ya uchawi, unatumikishwa na roho ya wizi, unatumikishwa na wizi kutumia kalamu. Leo tuna wasomi wako serikalini, ni wezi wa kawaida, wezi wamevaa na suti, wezi wako ndani ya magari mazito, hata magari waliopanda nayo waliiba kwa mtindo wa kalamu, nao waliiba kwa mtindo wa hekima ya elimu yao, nao ni wezi tu, hawana tofauti na aliyeiba kuku, hawana tofauti na aliyeiba viatu. Mwizi ni mwizi tu. Mchana wa leo Yesu ana uwezo wa kuokoa. Akikuokoa anakuhamisha, anakuingiza kwenye ufalme wake katika ulimwengu wa roho. Wapendwa, katika jina la Yesu, jambo la kwanza nimeongelea wokovu.
Ni hali ya kutoka, ni hali ya kutolewa katika maangamizi. Wokovu ni hali ya kusalimishwa kutoka eneo hatarishi la maisha ya mtu na kuwekwa pembeni mahali palipo salama. Hata tunavyo vyombo vya uokozi kwenye taifa letu, linaitwa jeshi la wokovu. Mahali kunako kuwekwa majanga, hilo jeshi hukimbia kwenda kuokoa. Wakati mwingine wanachelewa, wakati mwingine vifaa vyao vinakuwa viko pungufu, wana magari hayana maji, wakati mwingine wana magari ni mabovu, hivyo hata eneo la kuokoa hawawezi kufika kwa wakati. Wanapofika wanakuta majanga mazito, kama ni nyumba imeisha, kama ni watu wamekufa. Lakini sivyo alivyo Yesu. Yesu, haleluya, ana uwezo. Ukimuita Yesu hapo hapo ulipo utayaona matendo makuu. Yesu akikuokoa anakuponya. Hawa waokozi wakifika eneo la kuokoa huwa wanawahamisha wale walengwa walile janga, wale walengwa walile janga huwa hawawaachi kwenye eneo la majanga, wanawaweka mbali. Ndipo Paulo anawaandikia Wakolosai, Yesu akikuokoa hakuachi eneo la kilabu. Yesu akikuokoa hakuachi kwenye eneo la ukahaba. Yesu akikuokoa hakuachi kuwa mwizi. Yesu akikuokoa hakuachi kuwa mchawi. Lazima akuhamishe, anakuhamisha. Nguvu zake zipo za kukuhamisha. Kama umeokoka bado unalewa, hujakutana na okoaye, una wokovu wa dini. Kama umeokoka bado ni kahaba, haujakutana na Yesu wa Nazareti aokoaye. Maana hata ulimwengu wa leo zimeinuka roho nyingi zinazodai kuokoa watu. Watu wanasema hata kwenye dini yetu tunaokoka. Watu wanasema hata mchungaji wangu anaokoa. Wengine wanasema askofu wangu anaokoa. Wengine wanasema mtume wangu anaokoa. Hey, kama kuna watu wanaokoa, ndiyo maana bado uko kwenye matatizo. Maana aliyekuokoa hajawahi lipa gharama ya nafsi yako. Aliyekuokoa hajawahi teseka mateso ya Yesu. Aliyekuokoa hatoki Nazareti. Aliyekuokoa haitwi Yesu wa Nazareti. Aliyekuokoa huyo ni tapeli tu, ameingia kwa mlango mwingine. Lakini Yesu, wow, Yesu akikuokoa, Yesu aliniokoa, nilikuwa mlevi. Yesu aliniokoa, nilikuwa na kunywa gongo. Yesu aliniokoa, nilikuwa katekista. Yesu aliniokoa, nilikuwa naongoza ibada, huku ninakunywa na washirika, huku ninauza na pombe. Yesu aliniokoa wapendwa, nimesimama mahali hapa. Yesu ameniokoa. Yesu ni mwokozi wa maisha yao. Mimi ni shahidi. Yesu anaokoa, na aliponiokoa sikurudia kunywa pombe, na aliponiokoa sikurudia ukahaba, na aliponiokoa sikurudia kupigana, aliponiokoa sikurudia kuwa mwizi. Yesu anaokoa, akikuokoa anakuhamisha, anakuhamisha kutoka tukio la hatari, anakuhamisha, anakuingiza kwenye ufalme. Upo ufalme, upo ufalme wenye mamlaka ya kupokea waliookolewa. Ule ufalme huwa unawahifadhi waliookolewa, walioponywa, waliorehemiwa. Jana wa leo Yesu anaokoa. Yesu anaokoa. Petro anasema hivi, wala hapana wokovu, wala hapana wokovu kwa mwingine, hapana wokovu kwa mwingine, hapana wokovu kwa mtu wa aina yoyote, hapana wokovu, hakuna wokovu kwa mtu wa aina yoyote, hakuna wokovu kwa Petro, hakuna wokovu kwa Paulo mtume, hakuna wokovu kwa Yohana mwana wa Zebedayo, Hakuna wokovu kwa Yakobo, hakuna wokovu kwa mama yake Yesu mpendwa, aliyependwa na mbingu, aliyechaguliwa na mbingu, aliyenenwa na nabii Isaya, aliyenenwa na unabii wa Mwanzo 5:15 kwa uzao wa mwanamke. Miaka ilienda, Bwana anamuandaa binti, lakini ndani mwa Mariamu hamuna wokovu mpendwa, hamuna wokovu, hamuna suluhisho lolote, hamuna, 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 kwa jina la Yesu. Petro anasema kama kungekuwa kuna mwingine, Petro angeandika, angesema kuna wokovu ndani ya Yesu, kuna wokovu ndani ya mama yake, kuna wokovu ndani ya Josefu mlisi wa Yesu, angesema. Lakini Roho Mtakatifu ndani ya Petro anasema hakuna, hakuna wokovu kwa nabii yoyote, hakuna wokovu kwa askofu yoyote, hakuna wokovu kwa padri yoyote, hakuna wokovu kwa kardinali yoyote, hakuna wokovu kwa papa yoyote, hakuna wokovu kwa katekista yoyote, hakuna wokovu kwa namna yoyote. Chini ya jua yuko mmoja tu, anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu ndiye mwenye mandeti ya kuokoa roho za watu. Huyu ndiye mwenye mandeti ya kukuokoa mchana wa leo. Huyu ndiye mwenye mandeti ya kukufungua. Huyu Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti. Kile kijiji au ule mkoa au ile wilaya au kile kitongoji, hakuwahi kutoka Galilaya Masihi aitwaye Yesu wa Nazareti. Kile kijiji hakuwahi kutokea mwingine na wala hatatokea taifa lolote. Mtu awezaye kuokoa, mtu awezaye kuchukua dhambi za ulimwengu hayupo isipokuwa Yesu. Mchana wa leo na nena habari za Yesu. Mchana wa leo fungua ufahamu wako. Mchana wa leo umedanganywa vya kutosha. Wamekwambia kuna maombezi. Sawa, maombezi yapo, kwani si swala kutamka tu, lakini wacha nikwambie, yako maombi, liko jina, liko jina. Unasema mchungaji, mbona hata sisi tunatumia jina la Yesu? Sawa, mbona hujatoka kwenye matatizo? Mbona bado unakula udongo? Mbona unakula udongo? Kisingizio cha mimba, eti ukipata mimba unaanza kusikia ukula udongo. Wacha nikwambie, wewe sio nyoka. Nyoka ndiye aliyeambiwa ataishi kwa kula udongo, ataishi kwa kula udongo. Manake ndani yako iko roho ya nyoka, ndani yako iko roho chafu, hiyo ya kula udongo, hiyo ya kula udongo. Wacha nikwambie, kusali unasali na unatumia na jina la Yesu, mbona bado wewe ni mchawi? Mbona bado wewe ni mlevi? Mbona bado unadhulumu? Mbona bado unaiba kwa kalamu? Mbona bado hujajua tu. Mchana wa leo itagusia kidogo. Wako Yesu aina nyingi kwenye Biblia. Kwa nini Biblia iseme Yesu wa Nazareti? Alikuweko mtume anaitwa Yesu Yusto, alikuweko na mwingine alikuwa mganga wa kienyeji kabisa, anaitwa Yuda Yusto, amini Yuda Bari Yesu. Naye alikuwa ni mchawi. Ilikuwa ni jina tu katika Israeli. Jina Yesu lilikuwa ni jina tu, lakini alikuweko mwenye jina bali alitiwa mafuta, alitiwa mafuta pale Yordani. Biblia inasema Yesu Kristo wa Nazareti alitiwa mafuta kwa ajili ya ukombozi, alitiwa mafuta kwa ajili ya wokovu wetu, alitiwa mafuta kwa ajili ya shida zetu. Ukikutana na Yesu, hata kama una shida lukuki, Yesu anatatua. Ametiwa mafuta na Baba, Ametiwa mafuta na Baba atokaye Nazareti, atakufungua. Mchana wa leo, fungua ufahamu wako. Jambo la pili, Yesu Kristo peke yake tuna ukombozi. Tumeuona wokovu, nimeunena wokovu, na mimi ni shahidi, ni shahidi wa wokovu. Kwa kifupi nimekueleza na mimi namna Yesu alivyoniokoa. Aliniokoa, nimeokoka. Nimeuona wokovu wa Bwana, nimeuona wokovu wa Bwana, nimethibitisha Yesu anaokoa. Na leo Bwana amenifanya niwe mtumishi wake. Napita huko na huko duniani, ninahubiri Yesu anaokoa, ninahubiri Yesu anaokoa. Yesu akikuokoa lazima atakuponya. Yesu akikuokoa amejithibitisha mwenyewe. Anasema kwenye Zaburi 103, akusamehe dhambi zako, akusamehe makosa yako, akuponya na magonjwa yako yote. Yesu kazi yake kukuokoa na kukuponya magonjwa. Kipengele cha pili, Yesu ni mkombozi. Katika Yesu Kristo tunao ukombozi. Ngoja nikuletee historia kidogo. Wana wa Israeli wakiwa Misri, wana wa Israeli, watoto wa Abrahamu, watoto wa Abrahamu. Abrahamu alimzaa Isaki, Isaki akamzaa Yakobo na Esau, lakini mlenge aliyelengwa na mbingu. Yakobo akazaa wale 12. Baadaye wakasafiri wakaenda Misri. Kwenda Misri kwa mafarao. Yusufu akaenda akauzwa huko. Baadaye Farao alikuja akafa, waliyeishi kwenye utawala pamoja na Yusufu. Akainuka Farao mwingine asiyemjua wala kumtambua Yusufu, akaanza kuwatesa wana wa Israeli. Wasomi wanaeleza mapiramidi waliojenga wana wa Israeli miaka 430. Lakini wacha nikwambie, Bwana alishuka akakutana na Musa, akamwambia, nimeshuka niwaokoe, nimeshuka niwaokoe. Na hakika aliwaokoa, maanake aliwaondoa Misri kuwapeleka Kanaani, lakini alitumia wokovu na ukombozi. Niko kwenye kipengele cha ukombozi. Usiku ule Mungu akamwambia Musa, wachukue kondoo wa mwaka mzima, kondoo mwenye umri wa mwaka, kondoo ambaye ana sifa, ambaye hajajua jike, kondoo ambaye hana kilema. Alikuwa amefanyiwa utafiti siku 14. Bwana akatoa utaratibu, akasema kila nyumba ya Israeli wamule huyo mwana kondoo, lakini damu yake wapake kwenye mima ya milango, wapake kwenye mimo ya milango, wapake kwenye mimo ya milango. Usiku malaika wa Bwana atapita kuangamiza. Atakapokuta damu atapita juu, atakapoiona damu atapita mlango kwa mlango. Atakapoikuta damu hataleta maangamizi. Usiku ule Wamisri walikuwa wameangamia. Nini kilikuwa kimewafanya wawe salama wa Israeli? Damu ya ukombozi, ile damu iliyopakwa kwenye mimo ya milango. Malaika wa Bwana alikuwa amewapita, na ndiyo ilikuwa siku inaitwa siku ya kukumbukwa, siku ya ukombozi wao. Walikombolewa kwa damu. Farao akasema, Musa, ondoka na watu wako, maana Misri imeangukiwa na mauti. Huo ni ukombozi, na ile ilikuwa ni kivuli. Yes. Ilikuwa ni kivuli kinachomleta Yesu Kristo. Yesu amekuja kuokoa na kukomboa. Kuokoa ni huku unapomkubali Yesu kwamba wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Yesu atakuokoa, maanake atakusamehe dhambi Zote, atafuta hatia zako zote, haijalishi umefanya uovu kwa viwango gani, lakini Yesu atakukomboa. Aliukomboa ulimwengu wote. Unasema mchungaji, aliukomboaje? Kile kifo cha Yesu msalabani, kile kifo cha Yesu msalabani, kule Yesu kumwaga damu yake, alikuwa analipa gharama. Kukomboa ni kulipia fidia, kulipia fidia ni kukomboa. Sisi tulikuwa watu wa Mungu, tuliondolewa madaraka ya kiungu na shetani, tukawa tunadaiwa. Ndiyo maana hata wiki iliyopita na wiki zingine nilikwambia hayuko mwenye sifa za kuokoa. Nikamueleza Yesu. Yesu anakomboa kwa njia ya uhai wake. Alipomwaga damu yake, alikuwa anasema nimemkomboa mwanadamu. Umekombolewa. Wote wanaokuja kwa Yesu wanapokea roho ya ukombozi. Yesu alitukomboa. Kitabu cha Waefeso, Efeso 1, kitabu cha Waefeso 1:14. Oh, Efeso 1:7. Efeso 1:7 inasema, Efeso 1:7, haraka haraka na kwenda kumaliza. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Katika Yesu Kristo tunao ukombozi. Wakolosai 1:14. Kolosai 1:14 inasema, Kolosai 1:14 inasema, ambaye katika yeye tunao ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kazi ya damu ya Yesu ni kutukomboa. Mchana wa leo pokea ukombozi. Pokea ukombozi mwana wa Mungu. Pokea ukombozi mtu wa Mungu. Wakati mwingine umesema nina mapepo yasiyoondoka. Ni kweli hayaondolewi. Hayaondolewi kwa maji, hayaondolewi kwa mafuta, hayaondolewi kwa kukanyaga mafuta, hayaondolewi kwa kuruka moto, hayaondolewi kwa namna yoyote. Lakini ukimpokea Yesu, Yesu anafanya kazi zote mbili. Anakuokoa na kukukomboa, anakusamehe dhambi zako. Mchana wa leo mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mchana wa leo naongelea Yesu anaokoa, naongelea Yesu anakomboa. Akuokoe katika vifungo vya giza, akukomboe roho yako katika uovu wa kipepo, akukomboe. Ni Yesu peke yake. Katika yeye tuna wokovu, katika yeye tuna ukombozi, kwa njia ya damu yake, kwa njia ya damu yake. Ndiyo maana hata shetani naye amechukua vitu. Watu wanaenda kujiagua kwa waganga, wanaambiwa wapeleke kuku na mbuzi ili wamwage damu. Pendwa wangu, hizo ni ibada za kipepo. Iko damu moja tu, wacha nimalizie kuinena damu. Iko damu yenye uwezo, iko damu ya Yesu Kristo, iko damu ya Yesu Kristo, yeye ambaye hakutenda dhambi yoyote, yeye ambaye hakukosa kosa lolote, yeye ambaye hana skendo hata moja. Hiyo damu yake ina uwezo wa kukusamehe, wa kukuosha, wa kukutakasa. Na nena habari za damu ya Yesu, na pepo wanajua juu ya damu ya Yesu Kristo, na majini yanajua juu ya damu ya Yesu Kristo. Iko damu ya Yesu isiyo na hatia, yenye uwezo wa kukomboa, yenye uwezo wa kusamehe, yenye uwezo wa kukuachilia. Ni kwa damu ya Yesu pokea kufunguliwa. Ni kwa damu ya Yesu pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Mchana wa leo nanena habari za damu ya Yesu, nanena yeye awezaye kukuokoa. Ikiwa umenisikiliza, hatuna wokovu wala ukombozi kwa nabii yoyote. Nimewataja mpaka viongozi nyeti wa kidini hawana ukombozi, hawana wokovu. Wana uwezo wa kuhubiri wokovu na ukombozi, wakakuelekeza kwa Yesu, Kama hawakuelekezi kwa Yesu, pendwa, hilo umeingia eneo baya. Kama hawahubiri kuokoka, kama hawahubiri ukombozi. Unasema mchungaji, huwa wanahubiri ukombozi. Je, anayesimama mbele yako ameokoka? Anayesimama mbele yako amekombolewa? Amesamehewa dhambi? Mbona bado anavuta sigara? Mchungaji wako bado analewa. Mchungaji wako akimaliza ibada hata huwa unamkaribisha kwenye chumba umemwandalia na bia. Huyo hawezi kuwa mwokozi, hawezi, hawezi. Mchana wa leo mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa umenisikia na uko tayari nikulete kwa Yesu, sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nipo mbele zako, nimelisikia neno lako, nisamehe Yesu, nisamehewe na wewe. Una uwezo wa kusamehe, una uwezo wa kuniondolea dhambi, una uwezo wa kunisamehe dhambi. Kwa jina la Yesu nimeamini ulikuja kwa ajili yangu ili uniokoe kutoka kwenye nguvu za giza na unikomboe kutoka kwenye vifungo vya dhambi. Mchana wa leo na kupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ponya nyumba yangu, ponya maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Niombe kwa ajili yako Baba Mungu, katika jina la Yesu aliye hai. Weka mkono wako mahali panapouma. Yesu hana umbali, yuko pale pale. Wewe ni kuamini tu Baba Mungu, kwa jina la Yesu aliye hai. Namleta msikilizaji huyu, namleta na mtazamaji. Yesu, nyosha mkono wako kumponya. Mponye, mponye, uponywe, ponywa kwa jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Hata kama ulipata ajali, pokea uzima, mifupa yako iunge kwa jina la Yesu. Yawe na kushukuru, usifa na utukufu ni vyako. Yawe, ninakuabudu, unaweza. Ninaamini mwana wa Mungu, wewe uko pale pale pembeni mwa aliyenitazama na kunisikiliza. Umemponya kwa jina la Yesu, umemfungua kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuponya. Ndugu yangu msikilizaji na mtazamaji, naitwa mchungaji na mhubiri Daktari Chambogo. Unaweza nipigia simu 0763 0763 34 9500, 0763 349500. Niko pale Temboni EAGT. Karibu na Mungu wa utukufu atakuweko kukuhudumia. Mungu awabariki wote, awabariki na watumishi wote wa ofisi ya TV na Sibuka, wapewe afya njema kwa jina la Yesu aliye hai. Nimeomba na kuamini katika jina la Yesu aliye hai. Amen, amen, amen and amen.